Naam, tukitoka Bungoma tuelekee kaunti ya Kitui kule ambako mamia ya wafanyi biashara mjini Kitui wanaendelea kukadiria hasara baada ya biashara zao kubomolewa na mamlaka ya ujenzi wa barabara za miji na vijijini KURA ili kuupa mji wa Kitui sura mpya wakati wa maandalizi ya sikukuu ya Mashujaa mapema wiki hii na vilevile safari ya Rais William Ruto ambayo inatarajiwa kufanyika katika eneo la Ukambani. Wafanyi biashara hao wakielezea kuendelea kuhangaika huku wakitaka serikali ya kaunti ya Kitui na vilevile serikali kuu kuwatafutia mahala mbadala, huku wakiteta kuwa ujio wa rais haufai kuwa wa kuleta hasara lakini kuleta mafanikio. Mwanahabari Steven Nzioka na taarifa zaidi kutoka Kitui.
Hii ndiyo taswira tuliyokumbana nayo mjini Kitui, serikali ikidaiwa kuongoza bomoa bomoa ya maduka ya biashara yaliyojengwa kando mwa baadhi ya barabara kwa maandalizi ya sikukuu ya Mashujaa iliyofanyika kwenye uwanja wa Ithookwe.
At first mara kwanza tuliambiwa ni na watu wa Kenya wa highway that president anakuja, kwanza tukasongeshwa, and then tuko na shida na county government. After the president ameenda, county government wamekuja, hatukupewa any notice, wamechukua pesa yetu ya license, wametupatia license mpaka the end of the year. Wanakuja hakuna notice, wanabeba vitu zetu wanaenda nazo.
Sasa ndio tunauliza, baada ya rais kukuja na kurudi, sisi tumebaki tukihangaika, hakuna kitu watoto wanakula, watoto wako na shida kutoka asubuhi mtu hajakula.
Baadhi kama mzee huyu na wengine wamesalia kuduaa wakidaiwa kupewa muda wa kutosha kuondoa mali yao.
Mimi naendelea na hii biashara, ndio nilikuwa nikipata kitu ya kufanyia wajukuu waende na kukua. Sasa wakati nilibomolewa hii kibanda, nilikuwa sina pahali pa kwenda, na ilikuwa kukinisaidia sana kwa ndugu yangu na familia yangu.
Mimi niko na mtoto, sina husband, sina nini wala nini, na sina mahali pa kuenda, na tumeaddress mpaka watu wote wenye wako kwa government tumeambiwa no coming back. Nataka tuonyeshwe mahali tunaenda sisi kama watu wa General Gate C.
Chama cha National Liberal Party kimeitaka serikali kufidia familia ambazo zilipoteza mali yao kwa ubomozi huo.
Tunapoongea sai watu wanaandamana Kitui Town sababu their means of livelihood have been destroyed. President anakuja siku moja na in that day unaharibu maisha ya watu zaidi ya 1,000. I want to ask the governor, wale watu ambao wamebomolewa vibanda saa hii hapa, ambaye saa hii tunapoongea wako kwa barabara, utawafanya nini, governor? We want to appeal to His Excellency the President. Umepeana so many promises for the Ukambani people. What are you going to do as a government to compensate all those people whose structures have been destroyed because you are coming to Kitui?
Rais William Ruto anatarajiwa wiki za hivi karibuni kuanza ziara ya Ukambani ambayo ilikatizwa ghafla kutokana na kifo cha Raila Odinga. Steven Nzioka, KTN, Kitui.